Watu wengi tunakuwa na excuse nyingi katika maisha yetu, haswa tunakuwa tunasema siwezi kufanya hiki kitu, siwezi kufanya kile. Nataka nikwambie siri ambayo unaweza kutumikisha ili kuwe mtu ambaye utafanikiwa, kama vile ambavyo unaona wajirani wako wazungu, wale wazungu mnakutana sokoni, unaona wapi Walmart, Mall, sehemu zingine zote wanatumikisha siri gani? Unajua, nataka nikwambie siri ambayo wanatumikisha. Hakuna kitu cha zaidi ambacho wanakuwa wanakuzidi wewe, na wewe una bahati sana ya kufanya hicho kitu. Kuna siri moja ambayo watu wengi hawajagundua, lakini nataka niwaibie hiyo siri. Unajua, katika watu wote ambao mmefanikiwa kuja hapa Ulaya, mnakuwa na bahati kubwa sana ya kufanya vitu vingi kwenye maisha yenu bila kutumikia hela nyingi sana kabisa. Mnapokuwa ndani ya nyumba, kuna kitu ambacho mnapaswa kufanya, wewe mwanaume na wewe mwanamke na watoto wako. Hicho kitu mkikifanya kitakuja kuwasaidia na kizazi chako na wajukuu wako, na watakuja kufanikiwa katika maisha. Bonyeza hii video mara mbili kwenye skrini au bonyeza hapa kwa kale karoho pale juu. Yani kwa mwezi mmoja ukiwa unaweza kuchunga dola 100, wewe mwanaume na mwanamke dola 100, kisha hizo hela unazichukua unazitia kwenye 401k, yani pale ambapo kazini wanaweza kukuwekezea kama hujui jinsi gani ya kuifanya wewe mwenyewe, au unaenda pale benki pale unawaambia nataka mimi kila mwezi niwe nafanya contribution ya dola 100 tu, usizidishe kama huna uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Ukuwe unaifanya kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Pale kwenye benki wanaweza kukufanyia, sio mpaka ukuwe unajua, sio mpaka ukuwe unajua Kiingereza. Unawaambia nataka hizi hela zangu mziniwekee sehemu ambapo naweza kuwa napata faida kila mwezi, naweza kupata faida. Hicho kitu kikifanya, na mtoto wako naye ambaye ameanza kufanya kazi unamwambia na wewe anza kuwekeza, wewe ungali na miaka mingi ya kuwekeza. Yaani utakuja kufanya miaka 10, miaka 20, miaka 30, umeshakuwa na hela nyingi bila wewe kujua. Ni dola 100 tu ndio unakuwa unatia kila mwezi. Hiyo hela inakuwa inapata faida juu ya faida na inapata faida juu ya faida. Hebu imagine hapo nyumbani kwako kwenye unaishi sasa hivi, ikiongezeka bili ya dola 100, unaweza ukashindwa kuishi? Unaweza ukafukuziwa? Unaweza ukafanya nini? Angalia kile kitu ambacho unakuwa unalipa, kisha angalia hiki kitu mimi nikikitoa kwenye bili zangu hivi, hii dola 100 naweza nikakuwa naipata nilipe, nifanye katika investment yangu, niitie kwenye 401k pale kazini, niitie kwenye retirement account yangu, sehemu yote ile ambayo unaweza kuwa unatia. Hicho kitu kikifanya itasaidia kizazi chako chote kizima, kwa sababu ukivielewa na mtoto wako naye utamuelewesha. Ndio maana mnaona wazungu wanakuwa wanaendelea kuwa wanakuwa wazee wakiwa na hela. Hakuna siri nyingine, wanawekeza kidogo kidogo, inachukua miaka 20, miaka 30. Dola 100 kila mwezi ni 1200 kwa mwaka, kwa miaka 5 inakuwa 6,000. Yaani zinakuwa ni hela nyingi, na zile 6,000 zinakuwa zimeshafaidika. Kila mwezi unapata faida, faida juu ya faida, faida juu ya faida. Ndio kitu wanaita compound interest. Hicho kitu kisha kifanya utakuja kunikumbuka. Sitaki mtu yote kuja kulalamika hapa, hakuna excuse. Tafuta dola 100, kama ni kutafuta kazi nyingine ambayo inaweza kuongezea dola 100 kwa mwezi. Hicho kitu kikifanya, baada ya miaka 3 utakuja kusema nimeshaanza kuona kama niko na kitu ndani ya retirement account yangu. Nawapenda sana. Bonyeza hii video mara mbili kwenye skrini au bonyeza hapa kwa kale karoho pale juu, na usikuwe binafsi, itumie watu wengine na wapate habari. Nawapenda sana ndugu zangu.